J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Mimi ubingwa naenda kuwanyang'anya. So yani wao mimi ndo naenda kunitangazia ubingwa, kunihakikishia ubingwa tarehe 8. Kwa sababu nina uhakika timu yangu itajiandaa vizuri, kwa sababu sisi kujua kila mechi kwetu ni finali, ushaelewa? Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3. Kwa hiyo jana ilitokea tu kuteleza, tumepata pointi 1, lakini inshallah mechi zinazokuja mbele tutajiandaa vizuri kuendelea kupata pointi 3 mpaka tunapofikia kwenye ile mechi ya tarehe 8. Kwa hiyo wao ndio watakuja kunihakikishia mimi kwamba bwana, wewe ni bingwa 31, wewe ndio bingwa ambao unaendelea kutetea ubingwa wako 31, chukua ubingwa wako ni tarehe 31, tarehe 8. Lakini ukizungumzia kwamba eti kumfunga Prison ndio kwamba umempokonya ubingwa Yanga, sitaki kukubali hiyo kitu. Hiyo kitu haipo.
Sasa anasema Simba wana umoja wa wachezaji wake na wana mapenzi ya dhati na timu yao, tofauti na upande wenu wa Young Africans. Na ndio maana hata picha ya mchezaji Christian Leonel Ateba ameweza kuchora tattoo kwenye mkono wake wa kushoto ya nembo ya mnyama Simba. Kwako una maoni gani juu ya tattoo ya Ateba?
Inaweza kama amechola alimradi kutangaza nani nini utalii. Kwa sababu sio kwamba eti amechola picha ya Simba basi ndio kwa sababu yeye ndio mchezaji wa Simba anapenda Simba. Amechola kwa sababu ya utalii. Alafu ule uzuri ni mgeni. Kwa hiyo hata akienda kwao, sababu pale unajua ile kazi ile, unajua pale upo kibaruani tu. Muda wote pana moto. Kwa hiyo akienda kwao anaenda kutangazia utalii kwamba bwana Tanzania kuna wanyama Simba. Yaani yule ametangaza, amechola kwa sababu ya utalii, sio kwa sababu ya mapenzi ya Simba. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna mchezaji ambaye ana mapenzi na timu. Hakuna mchezaji ambaye shabiki wa timu.
Ateba
Ni mwajiriwa. Muda wote nyasi na kamoto pale mzee. Muda sasa si tattoo ya kutangaza utalii.
chora tattoo.
Utalii wa Tanzania. Ule utalii wa Tanzania tatu alichola Konde Boy. Mwisho wa siku kiko wapi? Kwa hiyo tatu zipo tu, tatu zipo. Amechola kwa mapenzi yake yeye mwenyewe ambayo ameyaona, umeona? Labda na kuna vitu vingine ambavyo yani sijui hata tuiwekeje hii, lakini mimi najua amechola tatu kwa sababu ya utalii, utalii wa Tanzania.
Mbona kama wana Yanga mna wivu?
Wivu wa nini ndugu yangu? Wivu wa nini? Amechola kwa ajili ya utalii wa Tanzania, sio kwa sababu anaipenda Simba. Anaipenda Simba. Yule amekuja pale mwajiliwa, muda wote kinawaka moto. Muda wowote na sekunde yote. Unajua mpira, unajua mpira Tanzania.
Ingekuwa kama Tanzania, kwa nini asingechora bendera au angeandika I love you Tanzania? Kwa nini kachora mnyama Simba tena anaunguruma Simba?
Tunazungumzia utalii. Amechola kwa sababu ya utalii, hajachola kwa sababu ya mapenzi ya makolo. Uongo. Uongo. Yule amechola kwa sababu ya utalii tu, anaipenda Tanzania. Si ndio huyu katika wale watu ambao wanaomba uraia, si naye yupo jamani. Kwa hiyo hivi vitu ndo anavifanya vidokezo ili mradi apate uraia kwa urahisi. Yule amechola kwa sababu ya utalii.
Mbona Yanga haijawahi kutokea hivyo mchezaji achore tattoo ya Young Africans?
Tunachola si mashabiki inatosha. Godi Yanga si amechola hapa nani, Godi Yanga si amechola hapa.
Shabiki sio mchezaji.
Mashabiki ndio wenye timu. Mashabiki ndio wenye timu ndugu yangu. Ila ujue ukiwa unafanya kazi sehemu kwa mkataba, ina maana wewe muda wote unafukuzwa. Swala la mkataba ni kwamba ni swala la makubaliano. Unanielewa bwana, wewe sisi nakupa kandarasi ya miaka 2. Ikishaisha miaka 2 tunaangalia, tukuongeze mwaka mmoja, tukuongeze miezi 6. Kwa hiyo ni swala la mkataba, ni swala la kufukuzwa kazi. Ndio lilivyo. Mashabiki sisi ndio tukichora kama zile tattoo aliochora Godi Yanga, ile tattoo ya Yanga, ndio mapenzi. Kwa sababu sisi ndio wenye timu. Yule muda wote anaondoka ndugu yangu. Unachola tattoo unajiumiza ubiza tu. Mwisho wa siku buba umeenda Mtibwa, tattoo inakusaidia nini? Buba umeenda huko Kiamba Mkuti sijui na Mungo inakusaidia nini? Kwa hiyo amechola kwa sababu ya utalii wa Tanzania.
Tuashumu na ile tattoo anataka kuweza kuhamia Young Africans, mtakubali wana Yanga?
Hatuwezi kukubali. Sisi hatuwezi kukubali. Mtu ushajichola chola huko tattoo umeshapaka paka piko afu unakuja kwenye timu yetu, sisi hatutaki sisi mtu ampaka paka piko.
Ya utalii.
Paka piko sisi hatumtaki kwenye timu yetu bwana. Sisi Watoto wa kazi kazi bwana.
Ya utalii sasa. Wewe sema ya utalii.
Hatutaki.
Hamtaki mtu anayetangaza utalii.
Mtu anapaka piko. Hatutaki mtu akupaka paka piko. Shazoea huko akina nani wale akina Makungwi ndio anapaka paka piko. Chukue mchezaji anapaka paka piko, sisi toka lini? Yanga na mambo ya piko piko toka lini?
Kwani Yanga hakuna wachezaji ambao wenye tattoo?
Sisi hatutaki wapaka piko bwana.
Pacome ana tattoo.
Sio wa mnyama sasa.
Lakini Tatua nayo.
Yule ile piko. Mnajua mmeshindwa kutofautisha kati ya piko na tattoo. Ila alochola Ateba ile piko. Ile ni piko. Sasa unakuja mtu mpaka pesa sasa tattoo kama zile zina Pacome Zouzoua. Hizo ndo tattoo. Mpaka piko tu kuja kutangaza eti mimi yule anatangaza utalii tuna mpaka piko tu mmoja tu potea njia. Unajua kuna vitu vile miemko. Yule ana miemko, hajawahi kuchezea timu kidogo ambayo ina compare na Yanga, yani ndio ina unajua wale, unajua wachezaji wa Simba wengi maloli modo wao ni wa Yanga. Ushaelewa? Umeona taja na yule nangu. Umemsikia? Kwamba mimi namtazama Dickson Job. Hey, kwa hiyo wachezaji wengi hawa timu ndogo ndogo hawa, timu ndogo ndogo hizi kama zinazocheza leo na Prison, zilizocheza juzi na nani Fountain Gate sijui. Ujue maloli modo wao wengi wako Yanga. Maloli modo wao wengi wako Yanga mpaka watu wanakuja kuchola piko rafiki yangu. Kwa ajili yote akina Pacome. Maloli modo wao wako Yanga. Hey, ndio ilivyo. Kwa hiyo ile ni piko kama piko zingine tu. Hizi si watoe mchezoni wala kwa sababu yeye amechola piko ya mnyama sijui nini. Ule ni utangazo utalii tu na piko yake aende huko. Sisi hatuwezi kuchukua mchezaji anapaka paka piko bwana.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakutazama hivi sasa, unawaambia nini?
Mashabiki wa timu gani?
Mashabiki wa Simba tuanzie, ambao leo wana mchezo, afu malizia na Young Africans.
Kwani tusianze na Yanga? Lazima mimi nikaa hapa tena nianze kuumiza kichwa na hao wachezaji mashabiki wanaong'oa viti kweli? Unajua kuna vitu vingine kuzungumzia watu kazi. Yaani mtu ambaye anang'oa viti unamzungumzia, unakaa hapo kwenye mic unaanza kumzungumzia, tunampa kazi amani kutushuti eti kwa sababu mtu anang'oa viti kweli? Kweli Tony, tuanze kuzungumzia mashabiki wanaong'oa viti hapa. Yaani mama ameweka hela nyingi sana pale nani uwanja wa Taifa, afu mtu anakuja anang'oa viti, tukae tena kwenye media tuanze kumzungumzia mng'oa viti kweli? Yaani nikae kabisa nianze kumzungumzia Kisugu kwa sababu ya kung'oa viti.
Sia.
Yaani Kisugu mng'oa viti ni kama kabisa kwenye mic nianze kumzungumzia Mzalamu mng'oa viti. Kweli? Yaani nikae kumzungumzia mzee wa saluti mng'oa viti.
Kumpata tahadhari. Hawezi kumpata tahadhari.
Siwezi kuzungumzia watu wang'oa viti bwana. Siwezi kuwazungumzia mimi. Mimi hapa nazungumzia mashabiki ambao kwanza tuna medali za CAF Champions, CAF nini mnaita? CAF Confederation. Tuna medali. Lazima niwazungumzie kina Kodi Yanga. Ushanielewa? Lazima niwazungumzie mashabiki kina Frank Yanga, mashabiki ambao wanajua mpira. Ushanielewa? Siwezi kukaa mimi nikaanza kuwazungumzia kina Kisugu wang'oa viti. Waende mbele kwa wang'oa viti hao.
Sasa zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa, unawaambia nini ALLY Yanga?
Mashabiki wa Yanga kama kawaida yetu, mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga, tunagombania ubingwa 31. Ubingwa ni mgumu kuwahi kutokea. Sisi kama mashabiki tuendelee kuipambania klabu yetu, tuendelee kujitoa kwa ajili ya timu yetu, kuhakikisha kwamba kila mechi kwetu ni finali, tunapata ushindi na kuendelea kujiweka pale kileleni na kuenda kutetea ubingwa wetu wa 31 bila kuwa na pressure yoyote. Kwa sababu gani? Figisu zipo kibao ambazo zinafanyika mpaka sasa hivi, mambo mengi, mambo ya kutisha, mambo ya ajabu. Jana watu kupiga picha tu uwanja pale Isamua wamewekwa ndani. Vitu kama hivyo, mtu anapiga picha tu. Sasa vitu vya kawaida tu. Umeona mara limekuja kalandinga ndani. Sasa hivi vitu vyote vya nini? Mpira tushatoka huko kwenye mpira wa mwaka 90 huko. Mpira sasa hivi ni teknolojia. Mtu anavyopiga picha anatangaza kwamba bwana njoni uwanjani kwa wingi, mkateni tiketi. Ndio ilivyo, ndio hamasa zinavyofanyika kwa sababu sisi ni influencer. Tunaruhusiwa kufanya vitu kuhamasisha watu sehemu yoyote. Umeona? Kwa sababu asilimia kubwa kwenye hizi timu ambazo sisi wageni, mashabiki wanaokuja wakutu sisi wanakuja kuchangia timu yako, upate kinani, upate mapato ya uwanjani. Hasa kitu kidogo tu mara tena mnatishiana kuwekana ndani, mara vitu vyote vya nini? Kwa hiyo mpira ni mchezo wa amani, mpira ni fair play kama wanavyosema, ni mchezo wa wazi. Umeona, tunahamasishana sisi mashabiki wa mashabiki, tuje uwanjani, tuje kusupport timu zetu, ushaelewa? Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga tuendelee kusupport timu yetu, tusivunjike moyo, tusikatishwe tamaa na watu ambao hawajui mpira. Kuna watu wengine wapo sehemu za mpira lakini hawajui mpira. Hususa hizi timu ndogo ndogo tunazokutana nazo hizi. Asilimia kubwa watu wengi hawajui mpira. Ila wanaongoza kwa sababu wanaongoza timu ndogo, ndio basi na wao kuelewa wao ni mdogo. Ushaelewa? Kwa hiyo tusitoke mchezoni, tuendelee kusupport timu yetu, tusikatishwe tamaa na watu wasiojua mpira. Ilipo Yanga kama kawaida tupo na sisi. Tuendelee kusupport timu yetu, mechi ijayo na KMC, tusitoke mchezoni. Twendeni pale KMC tukaujaze uwanja, tuhakikishe timu yetu inapata pointi 3 na tuendelea kujihakikishia kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kutetea ubingwa wetu wa 31.
Nikushukuru sana.
Asante.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.